Msanii Rihanna licha kutangazwa na jarida la Forbes kwamba ni bilionea akiwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 1.7 na kuingia kwenye listi ya wasanii wachache ambao ni mabilionea kama Kanye West pamoja na rapper Jay-Z pia, huku yeye akiwa ni msanii pekee wa kike ambaye ameweza kuingia kwenye hii listi na akishika nafasi ya pili baada ya Oprah Winfrey ambaye ni mtangazaji kutokea pale pale State. Rihanna bado hajabweteka na utajiri huu, kwani bado amezidi kuweka nguvu kubwa sana upande wa vipodozi kupitia Fenty Beauty, kampuni yake hii ya vipodozi. Mwishoni mwa mwezi Julai alitangaza kwamba atakuja na perfume zake imekuwa hivyo. Kwa sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameachia tangazo maalum juu ya ujio wa bidhaa hizi za perfume, yani Fenty Perfume. Haya ni marashi brandi ya msanii huyu Rihanna, na amezithibitisha bidhaa hizo za perfume yake ambayo kwa sasa inaingia sokoni si muda. Tumekuwa tukiona ni kama culture pia ya kuona wasanii wakubwa kwa state kuwekeza kwenye vitu mbalimbali, ukiachana muziki ambao umeweza kuwapa fame na mafanikio makubwa ya kifedha, lakini pia upande wa masuala ya biashara huwa ni kitu muhimu sana. Tumeiona hiyo kwa Rick Ross, tumeiona hiyo kwa Kanye West, Jay-Z na mastaa wengine tu wakubwa, and Rihanna pia yupo huko, licha ya watu wengi sana kumisi, hasa mashabiki wa muziki wake kutokupata ladha muziki wake tangu mwaka 2016. But amehakikisha jina lake liko pale akizungumziwa zaidi upande wa biashara. So yupo hapa na bidhaa hizi mpya za Fenty Perfume, ukiachana zile bidhaa za mwanzo ambazo alikuwa akiwaletea mashabiki zake kama lipstick na vipodozi vingine vya ngozi. Kama na wewe ni miongoni mwa wale mashabiki ambao unavutiwa na kutumia bidhaa za mastaa, basi get ready for some magic. Fenty Perfume is on the way. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.